Ebana, mambo vipi Mtanzania, mwanafamilia na mfuatiliaji wetu kutoka nchi yoyote ile. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuitazama na kuisikiliza pia Limo Media. Limo Media ndo sehemu pekee yenye kazi ya kukuletea wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa ili uweze kuzipata habari zetu kiurahisi kabisa, tafadhali usisahau kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari mwanafamilia wa Limo Media. Tukisimama kwenye michezo ni kwamba story na hadithi nyingi mitaani right now ni kuhusiana na mechi iliyochezwa Januari 19 na Simba Sports Club kutoka Tanzania na AS Vita kutokea pale Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mchezo ambao ulikuwa wa kutazamwa na wengi huku wakihitaji ushindi, lakini baadaye ulikuja kuishia kwa Simba kukubali kipigo cha magoli 5-0. Kama tunavyojua siku zote mchezo huwa na matokeo matatu: kushinda, kushindwa au kutoka draw. Na unapokuwa kwenye mchezo basi ni lazima ukubali matokeo mojawapo kati ya hayo matatu. Mtazamaji wangu, habari iliyonisogeza hapa ni kufuatia kichapo cha magoli 5-0 ilichokipata Simba katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita kutokea pale DRC Congo, ambapo inaaminika kila mpenda michezo lazima alitoa kauli yake juu ya matokeo haya hata kama ni kimoyomoyo. Na kwa upande mwingine inajulikana kila mtu kwa wakati wake kama anaujua mpira basi lazima moyoni mwake ana utimu fulani hata kama hajawahi kusema. Awe mbunge, daktari, waziri, profesa, mwalimu na hata mheshimiwa wetu Rais JPM, inaaminika lazima wana utimu wanazozishabikia au wanazozipenda hata kama hawajaweka wazi. Pia vile vile kwa uzalendo ni kwamba timu ya nyumbani kwetu inapocheza na timu ya nje ya nchi ni wazi kuwa Watanzania wote kwa pamoja huonyesha uzalendo kwa taifa letu na kuacha utimu na kushabikia timu ya nyumbani kwetu inapocheza ugenini, kwani ikishinda ni ushindi pia kwa taifa. Rais wetu ameonekana pia ni rais anayependa kusapoti michezo hapa nchini, hivyo wengi pia walitamani kusikia kauli yake au kauli ya serikali juu ya mchezo uliochezwa Januari 19 kati ya Simba na AS Vita, ambapo sasa tunaweza sema serikali imetoa kauli juu ya hilo, kwani waziri aliyeteuliwa na Rais JPM yupo pia kwa niaba ya serikali na rais vile vile. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa January Makamba amesema bado hawajakata tamaa. Makamba ambaye anasadikika ni waziri mzalendo kwenye michezo na pia ni shabiki damu wa Simba, anaamini kuwa timu ya Simba itaendelea kujiandaa vyema na mechi zijazo ili ije kufanya vizuri. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter ambao mara nyingi hupenda kuutumia zaidi, Mheshimiwa Waziri Makamba ameandika kuwa kupoteza dhidi ya AS Vita si mwisho wa safari na hawajakatishwa tamaa. Na nukuu Makamba alivyoandika: mwaka 2007-2008 kwenye UCL Liverpool ilipata pointi moja kati ya mechi tatu za mwanzo. Hata hivyo hatimaye ilifika nusu fainali. Simba hatukati tamaa, kundi bado lipo wazi. Ukiwa mvaa kiatu halafu kikaingia tope kidogo, usichukie kuchekwa na aliyevaa kanda mbili. Aka hashtag Simba nguvu moja. Mwisho wa kunukuu. Mtanzania na mwanafamilia wa Limo Media, hayo ni maneno waziri aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais John Magufuli, ambapo waziri huyo pia ni kiungo kimojawapo kinachounda serikali ya Tanzania. Mimi niliona ni sahihi kukufikishia hili. Niachie komenti yako ya maoni yako juu ya mchezo huu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mimi naitwa Rehema Kavishe na hii ni Limo Media. Asante.